Unaweza ukafanya kitu gani ili kuweza kuboresha maisha yako? Leo nataka nikupe hatua nne tu. Hatua ya kwanza ni kuweka mipango. Hatua ya pili ni kuboresha afya yako ya akili, na hatua ya tatu ni kuimprove physical health. Inabidi uboreshe afya ya mwili wako. Unaweza ukafanya dancing au unaweza ukafanya jogging. Kuna mazoezi ya aina nyingi sana unaweza ukafanya. Na namba nne ya mwisho ni kuweza kuboresha afya yako ya kiroho. Unaweza ukaboresha afya yako ya kiroho kwa kutenda wema kwa watu wengine. Unavyozidi kutenda wema, ndivyo Mungu anazidi kukulipa wema kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakushauri usichoke kutenda wema na uendelee kutenda wema ili maisha yako yawe vizuri, uwe na maisha safi, Maisha Life, na watu wengine wawe na maisha safi. Inakuwa ni win-win kwa wote ambao wanahusika.